Bana, tuko na Kada DC Mwijaku. Tunafahamu juzi imefanyika show ya Harmonize na yeye alikuwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa. Of course ilikuwa ni tukio kubwa sana. Mwijaku, nakusikia mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na event ya Harmonize ilivyokuwa, lakini pia ulionaje mama kuja kwenye event kama ile, kwako imeweka picha gani?
Nikwambie kitu kimoja, Harmonize ameonyesha uzalendo. Ameonyesha uzalendo, ameonyesha kuwa yeye ni kipenzi cha wasanii wote. Kupitia event ya uzinduzi wa albamu yake. Ile event ndio inapelekea sasa Harmonize wasanii wanapata nafasi ya kusafiri na rais. Mule watasafiri uchafuni, kina Mwambino watapata safari. Wasanii wote wa uchafuni wapo watapata safari.
Okay.
Wajue safari wanaoipata ni kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo endelee kumshukuru Harmonize.
Okay.
Amefanya uzinduzi mkubwa, mama alikuwa kwenye siku nzito, jioni amerelax, ameenjoy, amefanya kikao chake, amemaliza siku yake vizuri kabisa. Kikubwa ni kufocus, kikubwa ni kuhakikisha kuwa muziki wa Bongo Fleva unapiga hatua. Ameonyesha uthubutu kuimba nyimbo za wanawake, na ile nyimbo album alitoa sio tu kwa sababu ya mama. Wanawake wote Afrika Mashariki wanajivunia nyimbo hizo. Wanawake wote wa Afrika watajivunia album ile kwa sababu ni call to action.
Okay.
Call to action yoyote uliokuwepo unaweza kujivunia kuhusu album ya Harmonize kwa sababu inakupa sababu ya kuendelea kusherehekea na kurendemka.
Okay.
Kwa hiyo tumshukuru Harmonize.
Okay.
Kikubwa ametoa fursa kwa wasanii wote, lakini zuri zaidi amewa encourage wanawake. Wanawake wanatakiwa kupushiwa. Umeona nyimbo hapa, Samia ni wetu sisi sote wetu wote. Samia huyu ni wetu sote, wetu. Unakumbuka nyimbo ya kwanza ilivyopigwa?
Yeah.
Kwa anaonyesha kabisa uthubutu. Lakini all in all amefanya kitu kikubwa sana, nimpongeze. Ndio msanii wa kwanza anaingia kwenye historia ya Tanzania hii ambaye amesababisha kupata uwepo wa rais katika uzinduzi wa albamu yake.
Okay.
Haitokuja kutokea tena.
Okay.
Kwa hiyo wengine wakifanya watakuwa wanamuiga alichokifanya Harmonize.
Kitu ambacho Harmonize alikuwa amekifanya kualika watu wote kuanzia bosi wake wa zamani Diamondplatnumz, Zuchu na wengine wote ambao pengine walionekana kuwa na tofauti naye kibiashara. Nataka nifahamu tu kwako, ile wakati anatoa mialiko ilikuwa inaweka picha gani kwako wewe ukiwa kama mdau wa muziki na sanaa kwa ujumla?
Of course, kwanza wameonyesha hawana adabu ambao hawajaja. Mwambino, huyo bibi uliomtaja na wengine wote ambao hawajaja wameonyesha hawana adabu. Na hii inabidi wapitie peji zao waombe radhi kutokuwepo. Mlishaambiwa hii event inahudhuriwa na rais. Yeye kwa mahaba yake asionekane mchoyo. Maana watu wengine wanajua mchoyo, akija rais utualiki. Yeye alialika watu wote ambao wanamtukana na wasiomtukana, wote kawalika. Jamani, huyu rais ni wa kwetu sote. Kitendo cha wengine kutokuja kwenye hilo uzinduzi wameonyesha kabisa hawana adabu. Waombe radhi kwa sababu mwenzao Harmonize amefungua moyo. Hakutaka kuwa mchoyo kujificha peke yake. Amesema kizuri kula na wenzio, ameshare na nyinyi, njooni mpate fursa.
Mwenzio.
Haya, mama ametoa nafasi ya kusafiri wasanii. Watagomea kusafiri na rais?
Okay.
Na kuuliza wewe, watagomea?
Hawezi.
Hawezi kugomea. Sasa kwa nini wasingokuja pale wapate utaratibu kabisa?
Okay.
Kwa hiyo mimi niwaambie, muda mwingine mtu anapotaka kualika kwenye kitu jambo zuri, tuache ujuaji, tuache kuvimba, tuache vikejeli.
Okay.
Hujui huyu ambaye anakualika amekuandalia kitu gani.
Okay.
Kwa sababu Harmonize alichokifanya ni kitu kizuri pale. Hajaweka makundi, ndio maana pale hakutaka kumuita msanii yeyote kupanda juu. Maana wasanii wangeweza kusema, oh, mimi mbona umempandisha au hujampandisha? Ah, nitaimba mimi kama mimi. Mama amekuja kwa sababu ila nyinyi nawapeni fursa, mama ajue hapo. Mama kasimama pale kamuulizia. Shilole yupo, Ommy Dimpoz yupo, Mwambino hayupo. Picha gani unajenga?
Lakini alikuwa kwenye tour, kwa hiyo usimlaumu sana.
Kwenye wewe wito wa rais huwezi kusema upo kwenye tour, unalipa 3500. Yaani upo kwenye tour unalipa 3500 unaacha wito wa rais. Wewe una akili ndugu yangu? Mimi nilikuwa na safari na kusaini mkataba nimeisha.
Wewe una gani Mwijaku? Naye yupo katika jukumu la kukuza sanaa ya Tanzania.
Sanaa ipi anaikuza anaibomoa safari?
Anachokifanya, anafanya tour, anatuletea remix na games.
Sanaa ipi? Unaimba sanaa remix ya nyimbo za mapiano, imba nyimbo zetu za utamaduni wetu Bongo Flava. Huwezi kusema unatetea mapiano, unatetea muziki wetu kwa kuimba nyimbo za nili, nyimbo za kigeni. Imba nyimbo za nyumbani hapa. Wewe vipi bwana ndugu yangu?
Okay, sawa. Swali langu la mwisho. Kitendo tu cha rais kuja kwenye event kama ile kwa sanaa kwa ujumla inaleta picha gani? Jinsi ambavyo rais anajaribu kutengeneza mahusiano mazuri na wasanii.
Hiyo picha tunayopata Bongo Flava, usanii ni ajira. Bongo Flava na usanii ni ajira sasa hivi. Maana yake tayari ni fursa za watu kuweza kupenetrate na kuweza kufanikiwa kimaisha. Hii imetufungua kuwa Bongo Flava usanii ni ajira. Maana yake rais anatambua uwepo wenu. Rais kupoteza masaa, unajua rais hanaga muda. Rais ametumia masaa 4 kukaa pale kuangalia mziki, maandishi, minderemo, midundo, kuisikiliza pale. Maana yake ameamini hii ni mchango mkubwa kwenye taifa hili.
Okay.
Na kweli mchango tunauona.
Okay.
Kwa hiyo watu wabidi waheshimu Bongo Flava. Na ndio maana sisi watu kama sisi tunaingia hapo, tunakuwepo hapo, wote tunatakiwa tuheshimu kwa sababu sisi tunaita chachu ya Bongo Flava.
Okay.
Na ndio maana kwenye mialiko kama ile tunakuwepo sisi pale ndani.
Okay.
Wako na Baba Levo kuhusiana na Ndaro na Leonardo.
Tayari Ndaro ameshaingia kwenye uharamia, sasa hivi anacheza kamari. Ndaro tayari kishaingia kwenye uharamia. Ndio nilimwambia Ndaro, Mungu alisema, vitabu vya Mungu vinasema mtu unayeongozana naye ndio utafuata naye tabia. Ndaro nilimwambia unapokaa focus na watu wa maana. Kazuriwa na mcheza kamari, kaika gari poni, hana crown size.
Tarehe 8 lakini inakuja.
Tarehe 8 na hatutaki show off. Yaani tarehe 8 upande wao upande wetu.
Tarehe 8 inakuja.
Leonardo atasimama pale ataonyesha. Tunataka kwanza kuchekesha kizungu. Chekesha kizungu watu tucheke. Alafu chekesha kihesabu, alafu chekesha kikwenu. Leonardo atakupiga zote alafu mwisho ndo unachekesha Kiswahili. Hiyo ndio sheria. Kwa sababu pale tunatoa mshindi. Chekesha kizungu kihesabu, kikwenu ndio Kiswahili. Ataweza? Leonardo amekaa pale, ukipiga kwenye ngeli yupo, kwenye kihesabu yupo. Kwao kipo, Kiswahili yupo vizuri.
Mwanao kafungua media. 7 Media.
Media 7 wapi media kwa hapa? Influencer tu yule. Ni influencer yeye. Yeye ni influencer.
Ameweka tu.
Kaika influencer kama influencer wengine.
Kwa 7 Media watu wengine.
7 Media ni ya Mjerumani mmoja. Nakwambia 7 Media ni ya Mjerumani, mcheza kamari mkubwa ndo kaifungua ile.
Okay.
Ana product yake anataka ipush. Na sio ni mtaona product anataka kuipush. Iwe kama ni influencer. Wewe unafikiri media kwa hapa?
Sawa. Mtu wa geti jeusi nini? Naona kuna mama.
Unauliza? Sitakaga watu wajue.
Angalia. Naona.
Position yangu sitakaga watu wajue.
Au sio? Nakubali.
Wewe 54, ukisema 54 55.
Mtu wa geti jeusi.
Wanakuelewa.
Nakubali.
Usichezee na mimi mdogo wangu. Hala.
Toa gari wewe. Poa MWIJAKU.
Yaani nipo tu poa. Unajua kwenye furaha.
Umepata wengi kidogo na mabasi.
Of course. Ehe. Sasa unajua ukifika kwenye sehemu mtu kaleta basi ambazo hazijawahi kuleta Tanzania. Ukweli usemwe. Nimeingia kwenye hii gari. Watu wengi wanaleta basi wana city, ndio wanajitahidi kuweka city, lakini tunatafuta comfortability. Unajua watu wanachagua magari wanaangalia comfortability. Yaani are you comfortable ukikaa? Utarelax? Sio unainuka shingo inauma, mgongo unauma. Hapana. Yaani ukikaa unaweza ukakitwist kitu unavyotaka, unakuwa comfortable. Hakuna. Toka tumepata huru mwaka 1961 hakuna. Na namuomba mkurugenzi wa Tilisho, hizi basi ndio zitakuwa maalum kwa watu wanaotoka Dar, Arusha, Moshi. Kama unajitambua unajielewa, ukitoka mbadala wa ndege ni hii hapa. Mbadala wa ndege ni hii hapa. Tuache kona kona, ukawekeza basi za maana. Na sio basi tu, angalia ndani. Yaani ukikaa unahisi kama, yani ukipanda ya Tanzania na humu hamna tofauti. Tofauti ni muda tu wa kufika Moshi na Arusha. Lakini ukikaa kwenye city lovely, alafu kuna perfume fulani. Hiyo ni perfume amepaka, amepuliza au ni gari yenyewe ndio inanukia hivyo? Air fresh. Hii ndio gari za kwanza kuwa na kiti ambacho unaweza ukitwist kinavyotaka kutokana na urefu wako. Nilikaa pale, uliona mkurugenzi ananisogezea kwenye shingo isiume. Yaani unajitwist vile unavyotaka. Elite maana yake ni more than VVVIP. Gari zina choo ndani. Kuna wengine wamelazimisha kuweka choo, unakaa hivi. Hiki choo unakaa comfortable. Na sisi wenye miili mikubwa mnajua. Tukienda chooni tunahitaji muda.
Kwa kweli sasa hivi hatuhitaji ndege.
Au utapandaje ndege? Unapandaje ndege? Utakuwa ni mtu wa hovyo. Mabasi kama hayo uwekezaji mkubwa, unapandaje ndege? Uzuri ukipanda humu unakutana na sura hizi hapa za watoto wazuri. Wanakukaribisha juice, wanakuletea egg chop, wanakuletea sabuni, yaani unanawa mikono, unakula, una enjoy. Ukienda washroom unapewa tissue yenye unyevunyevu, ushakutumia tissue yenye unyevunyevu. Unaipata humu Tilisho. Kwenye basi mpya VVVIP treatment. Nimuombe mwekezaji. Nimuombe mwekezaji Tilisho, nikuombe, najua utakuwa unanisikia na utaiona hii clip. Endelea kuwasaidia Watanzania. Jitanue zaidi ya mkoa huo. Nenda mikoa mingi, tanuka zaidi. Najua sasa hivi umeenda kukata kiu ya Moshi Arusha. Ni kiu kubwa sana. Siku moja hii naomba ni samani, nilimsafirisha ex wangu kutoka Moshi kuja huku. Kuna basi alipanda, sitaki kulitaja. Alivyofika mimi sikumtambua kama ndo msichana wangu. Vumbi, kope imetoka, wigi limekaa upande. Nikamuuliza umekuja kama hii ndio gari la kisasa? Nikamwambia hapana, akalitaja. Sasa hivi sasa niwafiche, nisiwafiche. Hata michepuko inaisafirishia humu.
Hey.
Hey, michepuko unaisafirishia humu. Unapanda gari classic. Sio mnaingia gharama kwa pale, mnapanda mbele panda Tilisho au mke wako watoto unapanda. Hata mke wangu sasa hivi ukweni. Tilisho ukweni mwezi wa 12 nina kawaida kwenda ukweni. Nakwenda na VV Elite Class. Nakwenda na hichi kitu ukweni mwezi wa 12 nakwenda kupumzika narudi. Na nyinyi madereva mnishike sura yangu, sio nakuja pale na nyinyi. Sio nakuja na mgeni wangu mnaanza kunisumbua. Mimi ni balozi wa kudumu.